Na barabara mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari zetu hapa ndani ya Chosen Boy KE. Jina langu ni Victor. Hivi sasa nitakuwa na kupelekesha moja kwa moja hadi miaka ya kale pale hivi nitakuwa na kuonyesha kati ya mambo mane ambayo Raila Amolo Odinga amepata kuchampion au kufanya juu chini na kuhakikisha mwananchi wa Kenya amepata kupata uhuru na mwananchi wa chini amepata kuhesabika katika ngazi za juu. Jina langu ni Victor. Hivi sasa watu wangekuwa wanauliza Raila Amolo ni nani? Kunradhi, Raila Amolo Odinga ni kijana ambaye amezaliwa au mtoto wake hayati Oginga Odinga ambaye alikuwa amehudumu sana kama minister hapa nchini Kenya. Ni mtoto pia ambaye amehusika katika mambo kadha wa kadha, babake akiwa uhai na hadi kuaga kwa babake pia Raila Amolo Odinga alihusika. Ikifahamika moja ya wapo ya mambo ambayo watu wengi wanapata kuwakumbuka naye ni Raila Amolo Odinga alikuwa kati ya baadhi ya watu ambao katika historia ya dunia walihusika sana katika kuchampion na kuhakikisha mwananchi wa chini hapa nchini Kenya amepata kutambulika na kuheshimika pia katika mataifa ya nje. Mojawapo ya mambo ambayo Raila Odinga aligusia na kuhakikisha amepata kufua dafu na kumnufaisha mwananchi wa chini ilikuwa kuhakikisha usawa katika katiba na usawa wa kijinsia. Ikifahamika mwaka 1990, kulikuwa na mvute mvute katika nchi ya Kenya ambapo tulikuwa na utawala wa kidikteta. Pale hivi Moi ndo alikuwa rais wa nchi ya Kenya, alikuwa anaendesha mambo yalivyokuwa anataka yeye bila kuhusisha wala kujali mwananchi wa chini. Raila alipata kuhusika katika hiyo wakiwepo kina Kijana Wamalwa, Tom Mboya ambao walipata kuhusika katika kumng'atua mamlakani Moi, na katika kutoka kwa Moi katika kiti chake cha urais na kuwa moja kati ya marais wastaafu hapa nchini Kenya, kulikuwa na vita sana na vuta ni kuvute, ambapo wengi walikuwa wanauliza nani atakuwa successor wa Moi. Pia ikifahamika Moi alikuwa amerithi kiti haswa kutafuta wala alijipa wadhifa wa kuwa rais wa nchi ya Kenya na kuhakikisha ametumia utawala wa kidikteta ndiposa mwananchi wa chini asipate kumuuliza au kujibu maswali ni vipi na kwa nini anapata kuwatesa wananchi wa Kenya. Kati ya vitu ambavyo vilikuwa mbovu katika utawala wa Rais Moi, Mwenyezi Mungu apate kuilaza roho yake mahali pema peponi, ilikuwa sana, alikuwa amehusika sana katika vifo na kufungwa kwa watu wengi. Pia ikifahamika pia wengine walipata kutorokea kujificha nchi za ugenini. Raila alipata kuwa kati ya mstari wa mbele na wananchi wa Kenya walipata kupata uhuru wa kidemokrasia ya ku express their own views pale kwenye ballot box kupitia kupiga kura na kuhakikisha wamewachagua wabunge, ma MCA, wabunge, gavana na rais watakao waongoza kama opinion au sauti yenu pale kwa ground. Tukizamia jambo la pili pia ni kana kwamba alipong'atuka mamlakani Rais Moi, kulikuja rais aliyefahamika kama Mwai, alikuwa anafahamika kama Emilio Mwai Kibaki. Katika historia ya Kenya hadi sasa kuna rais aliyepata kuvunja historia ya kuwajibika au utendaji kazi Conrad, utendakazi wa Rais Emilio Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alipata sana kuchampion na kuhakikisha economy ya Kenya ilipata kugrow kwa kasi sana, kufikia hadi wa leo hakujapatikana au kuonekana mtu aliye igrow na kujali mwananchi wa chini kama Rais Emilio Mwai Kibaki.
Katika awamu ya kwanza au for the wale wanaofahamu kimombo sana tunasema first term of Emilio Mwai Kibaki as the President of the Republic of Kenya, wananchi walipata sana kuheshimu na kupata furaha na kunufaika sana na maendeleo yalileta, ikiwemo ugatuzi, ikiwemo barabara. Kufikia sasa kila kitu ambacho mwananchi wa Kenya anajivunia katika barabara, sio maji, sio elimu ya bure ambayo ilipata kutoka kwa mikono mwake Emilio Mwai Kibaki. Hizo enzi ikifahamika Rais Konradhi Raila Amolo Odinga alikuwa kati ya makatibu wakuu katika serikali ya Mwai Kibaki walioleta au ku table the motion ya free education ya wanafunzi. Before Raila Mwai Kibaki aingie katika mamlaka kitambo, karo ya shule ilikuwa ni ya kukimu sana, ilikuwa imepata kupanda sana, ambapo kama ungefaulu kwenda katika masomo ya primary, sekondari, lazima au familia yako ingekuwa na uwezo fulani wa kimapato ndiposa ikuje kupatikana ama upate kusoma katika masomo na kufana katika masomo yako. Jambo la tatu, Raila amechampion sana katika freedom of expression, ambapo saizi kila Mkenya ana uhuru wa kuongea na kueleza kile anachotaka kwa mbunge, MCA, awe ni gavana, awe ni rais, kumwambia vile anataka afanyiwe kazi, afanyiwe kwa njia gani na kwa muda gani. Ikifahamika pia sasa hivi karibuni kumekuwa na maandamano ya Gen Z pia wakimkashifu au kulaani sana utawala wa Rais William Samoei Ruto. Ikifahamika kitambo awamu zile za kina Moi hakukungeweza kufanya maandamano. Kati ya vitu pia Raila alipata kuchampion ni the freedom of expression. Pia media zilipata uhuru wa kupeperusha habari kwa uwazi na vile wanavyotaka kwa njia inayofaa zipate kumfikia mwananchi wa chini. Jambo la nne nitakalo sasa guzia hivi sasa ni kana kwamba Raila has been a very key factor into the economy of Kenya and is an opposition leader who has led the opposition through the ups and downs in the country. Not forgetting that Raila Amolo Odinga has been one of the key oversighters of the government, from Moi's government, Kibaki's government, Uhuru's government, until now. Till now he is in the government with the current president of the Republic of Kenya by the name William Samoei Ruto. Most of the things we have not mentioned them in this video. There will be a part 2 of the most successful important things that Raila has done in this country. Till now, for many are saying he is gonna resign from the political scene after we don't know whether he will lose or gain the votes from the AU, the African Union chairperson. For now, acha niwachie hapo watazamaji wa Chosen Boy KE, naomba mpate kutufollow pale kwenye social media zetu, unatupata kama Chosen Boy KE kwa habari tendeti, habari zinazofana. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe. Tupatane tena wakati ujao ndani ya Chosen Boy KE. Jina langu ni Victor.